Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu, na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema tambua nguvu iliyopo kwenye kila kiungo chako. Tambua nguvu iliyopo kwenye kila kiungo chako. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Amina. Na mbariki Mungu kwa kunipa uhai na pumzi ya uzima. Naendelea kudunda na kuishi. Baba uliye mwema, tena wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, tena wewe ni mtakatifu, tena umezungukwa na utukufu, adhama, ukuu, enzi, mamlaka, heshima, utajiri, nguvu, uweza, vyote ni vyako. Umejaza utajiri, umesheheni kila pembe, kila kona. Hulinganishwi na matajiri wanaomiliki viwanda, wanaomiliki majeshi, wanaomiliki silaha zote. Wewe unaitwa Bwana wa majeshi, Jehova Sabaothi. Unaitwa Bwana wa majeshi kwa sababu hakuna kiumbe chochote duniani kinachoweza kushindana na wewe, kulinganishwa na wewe, kufananishwa na wewe, hata kushindana kwa vita. Ndio maana unaitwa Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Ukatushindie, ukatupiganie, nasi tukanyamaze kimya. Katika siku chache zilizosalia, ninakusihi Baba wa mbinguni, ukatupe rehema zako na neema yako, ili tuweze kukubali, kutii, tukale mema ya nchi, tukiwa pamoja na wewe katika vita, katika mapito, katika majaribu. Hata kama watesi maadui watainuka, bado wewe Mungu utatushindia. Ninajikabidhi mikononi mwako pamoja na mtangazaji wa zamu na pia msikilizaji wangu popote pale alipo, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe asubuhi ya leo. Tulikuwa na somo linalohusu elimu ya maisha, na tukajifunza mambo mengi kidogo ambayo yanaweza kutusaidia. Leo tutaona wakati tunapokaribia kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya, ni kuombee kila kiungo chako kilichoko katika mwili wako kiweze kuvikwa nguvu. Na lazima utambue kila kiungo ambacho Mungu amekiweka kwenye mwili huo, utambue kina nguvu. Kwa nini kina nguvu? Kina sababu yake kuwepo, au kina sababu zake kuwepo. Kila kiungo, hata kucha, hata nywele, hata vinyweleo, hata kope, hata nyusi, kila kiungo unachokiona kwenye mwili wako kina nguvu. Kuna viungo vingi katika mwili wa mwanadamu kama tulivyo wengi kwenye mwili wa Mungu au mwili wa Kristo. Yeyote unayemuona hapa duniani, awe mdogo, awe mkubwa, awe binti, awe mwanaume, awe kijana, awe mzee, ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo katika viungo vingi kwenye mwili wa mwanadamu ndivyo walivyo wanadamu katika wingi wao hapa duniani. Nilikuwa nasoma neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Kila kiungo kina nafasi yake, kina kazi yake. Kila mwanadamu unayemuona ni kiungo cha mwili wa Kristo. Usije ukasema mimi unajua dhehebu langu aliamini katika Kristo. Kila kiungo. Nilikuwa najifunza hapa kwamba mwanadamu asili yake ni Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyetoka duniani, bali alitoka mbinguni. Kila mtu asili yake ni mbinguni, kwa Mungu anakoishi. Na sisi tuliletwa, tulimigrant, tulisambaa, tulikuwa, tuliongezeka, lakini aliyetufanya ili tuendelee kusambaa au kuishi ni Mungu. Kwa hivyo ukitambua kwamba kila kiungo kina nguvu, hata kile unachokiona ni dhaifu kina nguvu na kina kusudi lake la kuwepo kwake. Katika maisha tunategemeana. Huwezi kuishi peke yako, unahitaji company, unahitaji mtu mwingine au watu wengine, unahitaji uwepo wa watu wengine. Huwezi kuwa peke yako ukaishi maisha ya furaha au ukaishi maisha ya amani. Na ndio maana ukikuta mtu hana mtoto, hana jamaa, hana ndugu, anaishi maisha ambayo ni terrible. Yaani maisha ya kushangaza, maisha ya ajabu sana, maisha ya mateso. Kila kiungo kama ninavyosema kinahitajika kwa mwenzake, na sisi kama viungo tunahitajika kwa wengine, pamoja, umoja kwa pamoja. Nini maana yake? Nilipokuwa nasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15, Mtume Paulo anaandika hivi: kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Unaona? Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Unaweza ukasema macho yana umuhimu sana. Je, pua si ndio inayosababisha pumzi ya uhai iwe inatembea? Mdomo unasema una thamani sana, unaongea, unakula. Masikio unasikia. Nywele, kuna watu wengine wanadhani nywele zina thamani kuliko viungo vingine, lakini nyusi hizi ziking'olewa hapa unafanana kituko. Kwanza hautakuwa mtu. Ndio maana unakuta wanawake wanapaka wanja angalau na nyusi, yaani sura ile ya ubinadamu. Vinyweleo kwenye pua, vinyweleo kwenye masikio, kope, kila kiungo kina thamani. Ndio maana tambua nguvu iliyopo kwenye kila kiungo chako. Kila kiungo. Kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tuonekane wa thamani. Sura, unaweza ukasema mimi na umbile zuri na kadhalika. Na kuna viungo vingine hatuvipi nafasi, hatuvipi umakini, hatuvipi umuhimu kama inavyotakiwa, kwa kuwa tunaviona ni vitu vya kawaida sana, havina thamani. Sisi kama binadamu tunaoishi chini ya jua, Mungu alituweka hapa ili tuwe wamoja, tusitawanyike. Aliposema waongezeke waenee, hamaanishi kwamba mfarakane, muachane, mtengane. Ukitoa kidole kimoja kwenye mkono, kidole kimoja, tayari unaitwa mlemavu.
Kwa sababu una kasoro. Ukitoa jicho moja utaitwa una chongo. Nywele zikiisha kichwani unaitwa kipara. Kuna watu wengine wanaitwa mzee kipara, kipara. Wapo wengi wanaitwa hivyo kwa sababu hawana nywele. Sisi hata kidogo zile zilizopo umbile halijabadilika, kwa sababu mtu anaonekana kwa mbele ana nywele lakini katikati ana kipara. Katika swala hili la viungo vyetu, imekuwa ni kawaida sana kuona vitu vingine havina thamani. Na wako watu ambao duniani wanaonekana si wa thamani, si lolote, si chochote. Ni kweli mwanadamu mbele za Mungu si lolote, si chochote, hana uwezo wowote, lakini ana thamani mbele za Mungu. Na pia viungo unavyoviona kwenye mwili wako vina thamani kwenye mwili wako. Ndio maana Mungu aliviweka. Aliviweka kwa sababu ili viweze kusaidiana kumfanya uitwe mwili. Hauwezi kuitwa mwili kama viungo vyake havifanyi kazi. Lazima viungo hivyo vifanye kazi. Lazima lazima viungo hivyo vifanye kazi. Na visipofanya kazi, maana yake mwili hautakuwa sawa, kutakuwepo na kasoro. Wana wa Mungu, ni lazima tutambue kwa nini Mungu alituumba, kwa nini Mungu aliviweka hivyo viungo, ili usione vile viungo vingine vina thamani kuliko viungo vingine. Ni kwa nini wachawi na waganga wakitaka kuchukua nyota yako, bahati yako, wanatumia vitu, au wakitaka kukuloga wanatumia vitu ambavyo ni viungo. Nimeona hata wahubiri fulani, manabii wanakuambia leta mavuzi, leta nywele, leta kucha. Vitu hivyo, viungo hivyo vina faida, vina kazi katika ulimwengu wa roho. Hata hizi kucha hizi, ukikata hizi kucha, mtu akaziokota anaweza akazitumia kwa ajili ya mambo yake yanayohusiana na mambo ya giza. Nimesema kwa nini wachawi na waganga wa kienyeji hutuma watu vitu, nyayo za miguu, kucha, nywele na viungo mbalimbali katika mwili wa mtu. Au wanapotaka kuloga watumia wateja wao wachukue mchanga wa mahali ambako nyayo za miguu yako zilikanyaga. Haya ni maswali ambayo hayana majibu na mimi sina majibu. Ni lazima ujifunze jambo hapa, utapata majibu. Kwa nini viungo vina thamani? Kwa nini kila kiungo kinahitajika? Alivyo mtu na viungo vyake ndivyo mwanadamu anavyotegemeana na mwenzake. Wazungu hawawezi kuishi peke yao duniani kama hakuna Waafrika. Wachina hawawezi kujenga viwanda wakatengeneza maroketi, satellite kwenda huko angani bila kuwepo na mtu mwingine anaitwa Mwafrika. Dunia inakamilishwa na viumbe hai vinavyoishi kwa kutegemeana. Wamarekani hawawezi kuishi peke yao kama hakuna mataifa mengine yanayokwenda kuishi kule kwa ajili ya kuleta umoja. Taifa lolote lazima liwe na mchanganyiko wa watu. Hata ukienda China unakuta Waafrika, Hata kama watawabagua, lakini wana umuhimu wao kuwepo. Mungu aliposema waenee ulimwenguni, hakusema wazungu. Ni kweli, pamoja na kwamba aliweka mipaka, lakini hazuii mwanadamu yeyote kuishi mahali popote ili kuleta chachu. Kuna lugha ya Kiswahili inaitwa chachandu. Unapotengeneza kachumbari, kuna kitu kinaitwa kachumbari, kuna chachandu. Hivi ni vitu vidogo sana ambavyo unapovitumia kwenye mlo unaweza ukaviona ni vitu vya kawaida, lakini katika afya yako vinakusaidia kwa ajili ya digestion au kusaga chakula au usagaji wa chakula au kuleta ladha au kusababisha mtu awe na hamu ya chakula, appetite. Kwa hivyo kila kitu unachokiona hapa duniani kina faida. Nimezungumza tambua nguvu iliyoko katika viungo vyako, nikimaanisha kwamba kila kiungo kina thamani na kila mwanadamu anayeishi chini ya jua ana thamani. Na ndio maana tunahitaji kuishi kwa pamoja, kwa umoja, kwa pamoja. Kama kuna mtu anawabagua Watanzania kwa sababu ya imani yake au dini yake au dhehebu lake au sera zake za ubinafsi na ufashisti au dikteta wake, maana mtu anaweza akadhani yeye ni bora zaidi kuliko hawa. Watu wengi wanabaguana. Mnaona wana michezo, wanakumbatiana, si ni kweli? Hata mkiwafunga wanakukumbatia tu, wanakupongeza kwa sababu umetushinda, lakini safari ijayo, unaona. Kwenye siasa huko ndio kuna vita. Wanasiasa hawapendani, wa chama kimoja au wa vyama vingi, wote huwa hawapendani, kwa sababu kila mtu anaangalia maslahi yake, aangalie maslahi ya wote au maslahi ya wengi. Sisi kama binadamu tunaoishi chini ya jua, tungejua ya kwamba Mungu anatakiwa kuwa namba moja, kuwa pamoja na sisi. Nilikuwa nasoma asubuhi wakati na tafakari, Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli anasema sasa hakuna mwanadamu anayejiwezesha, hakuna mwanadamu anayeweza kujitumainia, hakuna mwanadamu anayejitegemea kwa nguvu, uwezo, akili, mamlaka, vyovyote vile, anahitajika kuwa pamoja na Mungu. Na ndivyo ilivyo, viungo hivi haviwezi kuishi kwenye mwili huu kama mwili wenyewe umekufa. Ukifa na viungo vyote vinakufa. Na kiungo kikitolewa kwenye mwili, maana yake hakitaitwa sikio, hakitaitwa pua, hakitaitwa mdomo, hazitaitwa nywele. Wana wa Mungu, tunaweza tukaanza na kiungo kimoja kimoja. Tukimaliza tunaweza kuhamia kwenye kiungo kingine mpaka lile kusudi la Mungu la kuleta somo hili kwako liweze kutimia. Ninaweza nikaanza na miguu kwa sababu miguu iko chini, lakini hii miguu ndio inayobeba kila kitu, ndio inabeba kila kitu, ndio inayotutegemeza. Ni kama unavyoona msingi wa nyumba. Nasema kichwa kitakaa wapi kama hakina miguu? Lazima miguu. Tuanze na miguu. Kwa nini somo hili limeletwa tarehe ya leo katikati ya mwezi wa mambo yako kunyooka? Mambo yako hayawezi kunyooka kama miguu yako haina mamlaka, haina uwezo wa kutiisha. Kuna siri katika miguu.
Ndio maana jana tulijifunza somo linasema kubali kujifunza. Na uhodari unaweza ukawa kwenye miguu sana zaidi, kwa sababu unapostand, unaposimama imara, simama imara, utasikia maneno yanasema simama imara. Hatusimami kwa mikono, hatusimami kwa kichwa, tunasimama kwa miguu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema tazama, nimewapa mamlaka au amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Aha. Tunakanyaga kupitia nini? Kupitia miguu au nyayo za miguu. Na hizi nyayo za miguu zina siri yake. Kwa nini zina siri? Kuna kitu Mungu amekiweka kwenye nyayo au nyayo. Sema sasa baba unatufundisha nini? Nataka uelewe hizi siku 15 zilizosalia, usimame imara kupitia kiungo hicho. Miguu yako ikifa, huna uwezo wa kwenda popote, labda utumie wheelchair, labda ubebwe. Miguu yako ikiugua, utasikia watu wanakuambia nyayo za miguu zinawaka moto, nyayo za miguu zimeparalyze au zinapigwa ganzi. Mtu huyo atakosa furaha, atakosa amani, hawezi kutiisha, hawezi kukanyaga. Na ndio maana tukapata akili ya kutengeneza viatu kuzilinda nyayo. Kuna siri katika nguvu ya kuvaa kiatu, lakini leo nataka nikwambie kwa nini tunajifunza kuhusu kiungo kinaitwa miguu. Ukirudi tena kwenye kitabu cha Joshua, wakati Bwana anamwagiza Joshua kabla hajaingia kwenye nchi ya ahadi, alimwambia hivi, ile Joshua sura ya kwanza mstari wa 3, kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yako nimewapa, au nyayo za miguu yenu nimewapa. Kumbe miguu inamilikisha au inatawala. Ukisoma vizuri kitabu cha Wafalme, kipindi kile cha Elisha, wakoma walikanyaga ardhi ikasikia kishindo. Nitakupeleka huko baadaye nije nikuambie siri iliyoko kwenye miguu. Kwa hivyo tunapoenda kwenye mwaka mpya, tunapoenda kumaliza mwaka huu wa kula mema ya nchi, tunauendea mwaka mpya, lazima nyayo zako ziimarishwe, miguu yako imarishwe, utiwe nguvu, iwe na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za ile adui. Katika kitabu cha Joshua anasema, tazama kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kwa hivyo mimi nikienda mahali popote nikakanyaga, tayari nimepewa. Popote nitakapokuwa nina mamlaka napo, kwa sababu nyayo za miguu yangu zimekanyaga. Sikwambii uvue viatu ukanyage, lakini kwa sababu miguu yako imekanyaga.
Nataka nikwambie ndugu yangu, sikilize. Uumbaji wa Mungu wa kila kiungo amekiwekea kazi zake. Kina kazi zake, kina utisho wake, kama alivyomwambia Joshua. Kama Yesu anawaambia wanafunzi wake, tazama nimewapa amri ya kukanyaga. Unakanyaga nini? Na kwa nini ukanyage? Usitumie makofi, usitumie mikono au using'ate kwa kinywa. Miguu au nyayo zina mamlaka, zina uwezo, zina utisho wa kutiisha. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga. Unakanyaga nini? Na hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba tazama kila mahali zitakapokanyaga. Tunaona hapa sasa kukanyaga. Kuna kutembea, lakini kuna kukanyaga. Kuna kwenda, lakini kuna kukanyaga. Kwa hivyo nyayo zinapokanyaga mahali au kila mahali, kuna utisho wake, kuna nguvu zake, kuna kazi yake. Amri hiyo ipo kwa ajili ya kazi ya kukanyaga. Mungu akupe uwezo wa kujua kwa nini Mungu amekupa miguu. Hata kama wewe unayenisikiliza pengine una matatizo ya miguu, Mungu hawezi kukupa miguu alafu akaikata, akaifanya kuwa kilema, akaivunja. Hata kama huna miguu kabisa, umezaliwa hivyo hivyo kigutu, bado miguu unayo, iko miguu ya rohoni. Hiyo ukiitumia, tunaweza kutumia miguu hii ya mwili na nyama, lakini iko miguu ya rohoni ambayo ndio imepewa amri, imepewa mamlaka ya kufanya hivyo. Sikiliza mwana wa Mungu, nataka nikuambie, adui yako, mtesi wako, shetani wako, wachawi wako, sijui waganga wote wanajua siri kwamba umepewa amri, umepewa mamlaka ya kukanyaga, kumkanyaga yeye na kukanyaga vitu vibaya ambavyo vingekudhuru wewe au vingekushambulia. Hawezi kuchezea maisha yako akijua kabisa wewe umepewa amri ya kukanyaga. Ndio maana watu wengi wanapigwa miguu. Utasikia mtu amepata kiharusi, kwa lugha nyingine inaitwa stroke au kaparalyze. Ndio maana Mungu anamwambia Adamu, utamponda kichwa naye atakuponda kisigino. Kwa hivyo kisigino kiko kwenye miguu, kiko kwenye uwayo au kwenye nyayo. Watu wengi wameng'atwa na nyoka za rohoni, ndio maana unakuta miguu yao imekufa. Miguu inakufa ganzi, miguu inavimba, miguu inawaka moto. Nyoka wa rohoni. Ukipigwa miguu, maana yake huwezi kutembea, huwezi kukanyaga, huwezi kutiisha. Ndio maana watu wengi hawaruhusiwi kukanyaga, hawaruhusiwi kwenda, hawaruhusiwi kutembea kwa kutumia miguu, kwa sababu wanajua maadui wanajua utaharibu mipango yao.
Ndio maana unakuta watu wengi wanavunjika kwa bodaboda, wanakatwa miguu. Ukibaki na mguu mmoja, heri yako. Mungu akupe miguu ya kukanyaga na kutiisha. Hizi siku 15 utumie vizuri amri hii, mamlaka hii uliyopewa, kuhakikisha unakanyaga sawasawa, unaharibu mipango ya adui yako au adui zako kwa jina la Yesu. Adui anajua nguvu ulizopewa kupitia miguu. Miguu yako ina thamani sana, na ndio maana ukikosa miguu unakosa uwezo wa kwenda mahali unakotaka kukanyaga. Ndio maana unakuta watu wengi huku wanarogwa miguu, wanarogwa miguu, wanaletwa wamebebwa, hawatembei, wanaitwa walemavu. Kumbe sio mlemavu, miguu imepigwa. Shetani anajua nguvu iliyoko kwenye miguu. Watu wengi wamechukuliwa nyayo za miguu yao, zimerogwa. Hata mafanikio ya mtu inategemea miguu yako. Kuna mithali ya Kiswahili inasema, mwenda bure sio mkaa bure. Hata mbwa anashiba kwa kutumia miguu, kwa sababu akikaa mahali pamoja jalalani atafikaje? Lakini anapozunguka huenda akajipatia hata kitoweo au chakula. Sisi tulipopewa viungo hivi au kiungo hiki, Mungu alikipa amri hicho kiungo. Kina nguvu kubwa sana ya kukufanya wewe upate kuwa mtawala, upate kuwa mtu wa kumiliki, kutiisha, kufanya. Sijajua kama unanielewa. Mungu alipokupa amri, alikupa amri hiyo nguvu iliyoko kwenye miguu ifanye kazi. Hakukupa hiyo miguu ikupeleke kwenye mambo ya ujinga, kushinda unazurura zurura ovyo, kwenda kwa makahaba, kwenda baa na kadhalika. Amekupa mamlaka ya miguu hiyo ili iweze kutiisha. Itumie miguu yako vizuri, isiende kwenye vitu visivyofaa. Kumbuka, miguu yako ikifungwa kiroho itakosa utayari. Nilipokuwa nasoma kitabu kile cha Waefeso, uwe hodari. Uhodari inategemea wepesi wa miguu, kukimbia, kutembea, kwenda. Uhodari nyepesi. Miguu ikiwa mizito, nilikuwa naangalia watu wanene wanapata shida sana. Ukishakuwa na zaidi ya kilo 100, wewe ni tatizo. Unahitajika kupunguza mwili ili miguu iweze kufanya kazi. Watu wengine miguu inashindwa kubeba lile limwili la juu. Mwili huku juu ni kilo 120, 130 au 50.
Miguu yenyewe ina uwezo wa kubeba kilo 80 au 75. Urefu wako ndio unao determine uzito wako. Ukiwa na chini ya urefu wa mita 1.5 au mita 1 na sentimita 60 au 70, kunatakikana upime uzito wako ili miguu yako isibebe mzigo mkubwa. Usitese. Ni sawasawa na baiskeli kuweka gunia la kilo 200, itavunjika tu. Naona hata watu wa bodaboda wanaweka magunia matatu manne ya mkaa, na kuishi kwa baiskeli hiyo au pikipiki hiyo ni majaliwa. Wana wa Mungu, ni lazima tutambue kilichopo katika kiungo kinaitwa miguu. Kwa nini leo tunazungumza habari ya miguu au nyayo za miguu? Kwa sababu neno la Mungu linasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nguvu zote zinakanyagwa. Nge wanakanyagwa, nyoka wanakanyagwa, vitu vyote vibaya vinakanyagwa. Maana ya kukanyaga ni kuvitiisha, kuviweka chini ya mamlaka yako. Kitu chochote kilicho chini hakina uwezo wa kuwa juu yako. Joshua anaambiwa, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kumbe miguu inatupatia vitu, inasababisha tupewe. Hizi siku 15 zilizobaki, usipoweza kukanyaga utapewa, utatiisha. Miguu yako ndiyo imefungiwa roho wa utayari kwa ajili ya kupeleka habari njema, na shetani anajua huyu nikimpiga miguu huyu tayari haendi kokote, hawezi kuendesha gari, hawezi kwenda popote. Leo miguu yako ninaifungua kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukipigwa, ukifungwa miguu, amemaliza kazi yake. Sehemu kubwa ya wewe kumtumikia Mungu, ya wewe kuimba, ya wewe kucheza, ya wewe kwenda mahali popote, ya wewe kusoma, ya wewe kufanya kazi, amemaliza. Usipoitumia miguu yako kwa ajili ya kutiisha, usipoitumia miguu yako kwa ajili ya kwenda kuabudu, usipoitumia miguu yako kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui, usitafute visingizio. Adui atakumaliza, adui atakumaliza. Usikubali kuisha. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Hii ni nguvu ya kumiliki na kutawala. Tunaposema ni mwaka wa kula mema ya nchi, kukubali, kutii na kula mema, ni lazima ukubali, utii kufanya kila alichokuagiza Mungu. Mwanadamu anategemea utii wake kwa Mungu, ndipo haya mambo mengine yaweze kutimizwa. Kubali sasa kukanyaga. Sema hizi leo miguu yangu naikanyagisha, inakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na pia kila mahali nyayo zangu zitakapokanyaga Bwana amenipa. Maana yake vitu vyote vilivyoko chini hapo, watu walioko hapo, Bwana amekupa. Watoto wa kike na wa kiume, Bwana amekupa. Kula mema ya nchi, Bwana amekupa. Kutoboa, Bwana amekupa, kwa sababu umekwisha kanyaga, umetii kukanyaga.
Miguu iliyopewa amri au iliyopewa mamlaka, usipoitumia huwezi kumiliki. Mungu ametupa kumiliki kila mahali ambapo nyayo zetu zimekanyaga au zitakapokanyaga katika ulimwengu wa roho. Nimesema hivi, kuna miguu ya rohoni na kuna miguu ya mwilini, lakini tunaitumia miguu ya mwilini kutimiliza ile amri au kutimiliza lile agizo la kukanyaga ili tupewe, ili tumiliki. Nimesema kipindi kilichosazwa ni kifupi sana. Siku 15 ni kama siku moja tu. Itategemea jinsi utakavyoiombea miguu yako leo na kuitumia hiyo miguu kwa ajili ya mafanikio ya siku zijazo na kuingia mwaka wa kutoboa. Kuna nguvu ya kutiisha. Ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 25 hadi 27. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote au maadui zake wote chini ya miguu yake. Lazima maadui zako katika hizi siku zilizosalia na mwaka unaokuja wawekwe chini ya miguu yako. Matatizo yako yawekwe chini ya miguu yako. Shida, dhiki na adha vyote viwekwe chini ya miguu yako. Magonjwa yawekwe chini ya miguu yako, uyakanyage, ndio nyoka na nge, vitu vinavyosababisha maumivu viwekwe chini ya miguu yako. Wana wa Mungu, sasa leo baba, leo unatuambia habari ya kiungo cha miguu, inakuwaje miguu? Utajua tu. Twende Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Narudia. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu. Aha. Kwa hivyo miguu inamulikiwa. Kwa nini miguu inamulikiwa iwe mwanga wa njia? Hiyo taa ya miguu, mwanga wa njia. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu. Mungu analeta neno lake asubuhi ya leo juu ya kiungo kinachoitwa miguu, ili kuwepo na taa ya kukuangazia katika njia unayoiendea. Kuna safari. Unajua hizi siku 15 ni safari ndefu, lakini ni kama siku moja. Inatakikana hapa kujua, kutambua, kuelewa. Unajua Biblia hii ni sawasawa na mkate. Mkate ule ndani yake mpaka unaitwa mkate, umetengenezwa na vitu vingi. Kuna baking powder, kuna hamira, sijui hamira, sijui nini, vyovyote vile, mafuta, ngano yenyewe. Lakini matumizi ya huo mkate ni lazima ule kwa kutumia chai na mchuzi ikiwezekana.
Ili ulainike, maana yake ukiula hivyo hivyo, ukienda ukasongana kwenye tumbo utasababisha kifo. Ndio maana nimesema mwanadamu ni lazima atambue umuhimu wa viungo vyake. Nimesema nguvu ya kutiisha, taa ya miguu, mwanga wa njia unakoenda, unakoelekea. Ukirudi Zaburi ya 91 mstari wa 13. Zaburi 91 mstari wa 13. Neno la Mungu lasema, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu yako. Naona kazi ya miguu, kutembea katika njia, kuwakanyaga simba na kuwaseta mwana simba na majoka, vyote vinakuwa chini ya miguu yako. Turudi Mithali, twende Mithali 1 mstari wa 15. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Na hata ukienda kwenye kitabu cha Mhubiri anasema hivi, utunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu. Hii miguu ina nini hii? Kwa nini miguu inasemwa sana kwenye Biblia? Kwa nini Mungu ameipa amri hii miguu? Kuna nini kwenye miguu? Mhubiri sura ya 5 mstari wa 1. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Miguu hii, miguu, wana wa Mungu, ombea miguu hii siku hizi 15. Hii miguu hii ina umuhimu wake japo sio zaidi ya viungo vingine, lakini chanzo chako cha kutala, kutiisha, kukanyaga ni miguu. Kuna siri kwenye miguu, na ndio maana utakuta wenzetu wale wanaoshughulika na mambo ya giza ukimbilia nyayo za miguu. Na hata mnapoenda huko kwa wataalamu wanakuambia aua nyayo, chota mchanga wa nyayo za miguu ya mumeo ili uweze kumfunga, kumkamata, au hiyo hawara yako. Wanajua siri iliyoko kwenye miguu. Hata kama umekanyaga viatu na viatu, yaani kile kitendo cha kukanyaga tu mahali pale tayari. Waefeso sura ya 6 mstari wa 15 anasema, na kufungiwa utayari kwa ajili ya Injili, na kufungiwa miguu utayari utupatao kwa ajili ya Injili ya amani. Aha. Kumbe utayari uko kwenye miguu. Na hapa tumeona tutunze miguu. Neno la Mungu liwe taa, liangazie njia, utayari kwa ajili ya kwenda. Ufungiwe utayari, miguu yako ifungiwe utayari.
Wa kwenda kukanyaga, kutiisha. Kuna kina baba siwezi, mama siwezi, sidhani, sijui, mimi. Leo Mungu aondoe mawazo mafu, mawazo ya kukosa uhodari, mawazo ya kukosa ujasiri. Usikae ukabweteka hapo. Turudi Zaburi sura ya 8 mstari wa 6. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kweli kazi zinatawazwa chini ya mikono yake, lakini amevitia vitu vyote chini ya miguu yako. Yaani miguu ndiyo yenye mamlaka ya kutiisha vitu vyote, kukanyaga vitu vyote. Twende tena Yohana. Nataka nikupe mistari hii ili kuthibitisha kile ambacho Roho wa Mungu amenisemesha juu ya kazi za viungo. Leo nasema haya ni mafundisho tu ya mtu wa Mungu, amekosa la kufundisha, ameamua sasa kuja kutufundisha haya. Ukiyajua itakuwa heri kwako. Sikiliza, Yesu anafanya kazi hii wakati anawanawisha wanafunzi wake miguu. Ule mstari wa 5, Injili ya Yohana 13 mstari wa 5 na wa 8. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifungia. Mstari wa 8, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Kama nisipokutawadha huna shirika nami. Umeona siri ilivyo? Umeona siri ilivyo? Kuna ushirika wa miguu na muumbaji aliyekuumba. Na ndio maana Yesu alisafisha hiyo miguu yao wanafunzi wake. Leo kuna dhehebu wananawishana miguu, wanatawadhana. Lile lilikuwa ni tendo la kuonyesha ushirika wa kutumwa kwenda kuwapa mamlaka juu ya vitu vingine na kuweka mamlaka juu ya vitu juu ya miguu yao, ili waweze kuwekwa vitu au kuweka vitu chini ya miguu yao. Mamlaka. Nataka leo miguu yako Bwana aitie mamlaka, ikanyage, ikanyage hata kishindo kiweze kuwapata maadui zako popote pale walipo, popote pale walipo. Nasema popote pale walipo. Ukiwa unaendesha gari, usije ukasema miguu yako haifanyi kazi. Inafanya kazi, sina kanyaga kupitia magurudumu. Hata ukiwa juu ya anga utatua tu, kitua tu tayari. Miguu hii ni muhimu sana kwenye maisha yako. Mungu akurejeshee miguu yako. Mungu arejeshe mamlaka yako ya miguu yako, ili umalize mwaka wa kukubali na kutii ukila mema ya nchi ukiwa na miguu yako yenye mamlaka.
Ukienda kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Tuanze mstari wa 3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini na njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Aha, kitendo cha wao kuamua. Jana nilisema hivi, mtumwa huru hana maamuzi, hana uwezo wa kufanya maamuzi. Hawa wakoma wanne walikuwa ni watu huru, na ndio maana walisemezana, waliamua na wote wakaenda, kwa sababu wako huru kwenda mjini au kuwaendea Washami. Walitumia miguu yao iliyokuwa na viungo duni. Waliitwa wakoma kwa sababu walikuwa wamenajisika kimwili, lakini rohoni Mungu aliwatumia kama silaha zake za vita. Ndio maana ya umuhimu wa viungo vyote, ndio maana ya thamani ya viungo vyote. Haikujalisha walivyokuwa wakitembea na vigutu, lakini vile vishindo vya nyayo zao viliwatetemesha maadui waliokuwa kambini, vilisababisha kambi zikimbiwe, nyara ziachwe, chakula kiachwe, ili wale washibe. Na langoni pa mji wa Samaria unga mzuri uuzwe kwa shekeli badala ya mavi ya njiwa. Watu walikula nyama siku hiyo, watu walikula mafuta na divai siku hiyo, kwa sababu ya watu waliotumia mamlaka ya miguu yao kwenda. Walisababisha kizaazaa kwenye kambi za maadui waliokuwa wamewahusuru. Leo amua kwenda. Nataka nikwambie, siku hizi zilizobaki zitumie kwenda kanisani. Zitumie tu kwenda kanisani. Zitumie kwenda kanisani. Nakwambia zitumie kwenda kanisani. Na tutakuwa na ibada ya shukurani ile tarehe 31 kuanzia saa 12 jioni. Tunapomaliza ibada ya mchana saa 7 tunarudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mkesha. Tumia hiyo miguu mpendwa, nakwambia hizi siku 15 zitumie kuwa unakwenda kanisani. Acha kukaa nyumbani unashughulika na mambo yako, maisha yatakupiga na kuambia unaingia mwaka wa kutoboa, wenzio wanatoboa, wewe uko unalia. Anza kukanyaga kwenye madhabahu. Tumia miguu yako, tumia nyayo za miguu yako kama wakoma walivyoazimia. Azimia kwamba hizi siku zilizobakia mimi na Mungu. Zaburi 124 mstari wa kwanza anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Nataka nikuambie, usipokuwa na Bwana siku hizi 15 ukajitegemea mwenyewe, ushirikiani na wenzio kwa ajili ya masuala ya ibada, ujihusishi na masuala ya ibada, umeamua kuridhika tu kisa unatafuta pesa, ili uje ule nyama siku ya Krismasi. Hakuna Krismasi na wala hutaila hiyo nyama kama usipoitumia miguu yako hiyo kwenda mahali ambako ibada zinafanyika. Fanya ibada mpendwa, siku 15 ni kama siku moja, ni kama upepo. Tumia nyayo za miguu yako kutembea kwenda kutafuta mahali ambako ni sahihi. Maneno ya uzima yanahubiriwa, uponyaji unafanyika, nguvu ya Mungu inadhihirika, uwepo wa Mungu unahatamia na utukufu wa Mungu unafunika hema. Tumia hizo nyayo. Hata kama unakaa Mongolo, unakaa wapi, Kinaga, mahali popote, wewe kanyaga tu. Hata kama una nauli, kanyaga. Waendee Washami. Usiogope Washami, maana tayari tumepewa maadui zetu kuwa chini ya miguu yetu, ili tukapate nyara, tukapate mateka yetu, tukarejeshewe vitu vyetu. Usipoenda huwezi kupata. Mwenda bure si mkaa bure. Tumia nyayo za miguu yako. Mimi kama nisingekubali kuja Kahama leo, usingekuwa unanisikiliza, na pengine hali ulionayo usingekuwa nayo, ungekuwa pengine umekwisha kufa. Lakini utii wangu, kukubali na kutii, wewe leo unakula mema ya nchi. Nimekuambia hizi siku 15. Leo tuna kipindi cha semina ya maombi na maombezi. Usikae nyumbani. Hiyo miguu itapigwa, manake si unaitumia kwa ajili ya mambo yako. Wewe unakujaga Jumapili tu, na Jumapili unakuja umechelewa. Unaona? Saizi uko kwa jirani, mara kwa nani, unaenda duka la yule, unaenda kwenye kijiwe kile, unaenda kwa jirani yako. Wewe acha kusumbuka, acha kuhangaika. Wewe leo siku ya Alhamisi, kanyaga, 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 njoo. Acha kukaa nyumbani. Ninakutolea unabii ili likikutokea usije ukasema sikuambiwa. Nimesema na kuambia, sikutishi. Wewe acha kuitumia hiyo miguu yako kwenda kutafuta mahali ambako ibada inafanyikia, kutafuta uwepo wa Mungu, kutafuta umoja kwa pamoja, ndiko Mungu alikoamuru baraka. Unapoenda au unapotii kukanyaga, tayari umepewa. Nakwambia siku hizi 15 ni siku za muujiza wako. Na ile ibada ya mwisho, haleluya, ile ya Jumamosi itakuwa ni hatari. Mungu atusaidie. Mungu akubariki na abariki nyayo za miguu yako. Na kuombea miguu yako iliyopooza iimarishwe, irejeshwe uzima. Moto wa shetani uzimike, moto wa Bwana, moto ulao ukalambe kila kibaya kilichoko kwenye miguu yako. Hata kama wachawi wameaua nyayo zako, hata kama wachawi wamechukua nyayo zako, hata kama wachawi wamefunga miguu yako, leo miguu yako ifunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Amen.